Hatua ya DPP ya hivi karibuni ni hatua nzuri sana ambayo mi binafsi kama mdau naipongeza. Nilifurahia kwa sababu mtu anapotoka kifungoni ni nafuu kubwa sana kwake, lakini pia ni nafuu kubwa kwa watu wanaomzunguka na ni ishara kwamba kuna utayari wa kubadilisha mifumo, utayari wa kubadilisha mazoea, lakini pia labda utayari wa kubadilisha sheria. Kwa hiyo nilikuwa mmoja wa watu ambao walifurahia kwamba watu waliachiwa, japo sasa hivi sisikii sana kwa sababu mimi nafuatilia na ninakwenda magerezani, kwa sisikii sana kwamba kumekuwa na uendelevu. Kwa hiyo ni hatua nzuri ambayo kwa ufupi nimeifurahia, lakini ninafikiri kwamba inahitajika kufanyika zaidi ya kile ambacho kilifanyika, kwa sababu kilichofanywa kimekaa kwenye utashi. Zimefanyika hatua ambazo zimetokana na utashi wa mtu na ni utashi huo huo ambao DPP amepewa na sheria. Lakini mi nafikiri tunapaswa kuondoka kwenye utashi. Tufikie mahali ambapo tunakuwa na mambo yanatokea kwa sababu yameruhusiwa kutokea kwa mujibu wa sheria na yamedhibitiwa. Sasa kwa mfano kama DPP anakuwa na utashi wa kushtaki na utashi wa kuondoa kesi bila controls, kwamba mamlaka hayo anayatumia bila udhibiti, na hususan udhibiti wa kimahakama, kwamba mahakama haijakaa kwenye nafasi ya kudhibiti namna ambavyo DPP anatumia mamlaka yake. Kwa hiyo akiamua ashtaki, ni yeye huyo ataamua siku gani kesi isikilizwe, ni yeye ataamua kesi ifutwe, na inakuwa ni mbaya zaidi pale ambapo anaamua kesi ifutwe isajiliwe upya. Kwa hiyo nafikiri kwamba tunahitaji kufanya zaidi kwa kuondoka kwenye utashi. Twende sasa kwenye misingi mizuri, tuwe na sheria ambazo zinampa mamlaka DPP kwa sababu ni kazi yake, lakini zinamsaidia kuyatumia mamlaka yake vizuri ili kuleta matokeo, kwa sababu lengo la kuwa na mifumo ya namna hii ni kutengeneza mahusiano mazuri kati ya watu na watu, kati ya watu na serikali, kati ya taasisi binafsi na serikali. Kwa mahusiano yanatakiwa kudhibitiwa kwa uzuri. Mahusiano hayapaswi kudhibitiwa kwa utashi wa mtu katika muktadha huu wa haki jinai. Swala la tozo zinazotokana na plea bargain, ili swala la tozo lina mkanganyiko kama hivyo ambavyo linazungumzwa, kwa sababu si utamaduni mbaya kuwa na mifumo ya watu kukiri makosa wakapata nafuu ama wakapata adhabu na vitu kama hivyo. Lakini utaratibu unaofanyika hapa kwetu ni utaratibu ambao unafanyika gizani, kama ambavyo tumekuwa tukisema kwamba mtu anafikia hatua ya kukiri kosa kwa sababu ndilo chaguo pekee alilonalo. Ukikaa jela mwaka mzima utaona kwamba hauna machaguo mengine zaidi ya kuchagua kukiri kosa, na unakaa jela mwaka mzima kwa misingi kwamba upelelezi haujakamilika. Sasa kama mtu amekaa jela siku moja hadi siku ya 365 upelelezi haujakamilika, na mtu huyo huyo ambaye anatakiwa kukamilisha upelelezi ndiye huyo mwenye dhamana ya kumattract akiri makosa au vinginevyo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni utamaduni ambao unafanyika gizani pase completely, kwa sababu hata mazingira ambayo watu wanafikia hizi kiri za makosa ni katika mazingira ya desperation, kwamba mtu anakuwa hana cha kufanya. Na ndio maana sisi tulikuwa tunasema kwamba kumekuwa kuna njia moja tu ya kufikia uhuru wa watu walioko magerezani, na hii ni kwa wale ambao makosa yao yanaruhusu swala la plea bargain. Kwa kumekuwa kuna njia moja kwamba njia pekee ni kukiri na kuondoka jela. Sasa hakuna njia nyingine ya kusubiri usikilizwaji wa kesi. Umeona? Na kwa mantiki hiyo malalamiko yote ama hoja zote ambazo zinatokana na watu wanao challenge mfumo mzima wa plea bargain Zinapaswa kusikilizwa kwa sababu ukiangalia hata namna ambavyo fedha zinakusanywa, wenzetu wamekwisha sema sana, fedha nyingine hazipeleki kwenye akaunti stahiki. Fedha nyingine zilikuwa zinapelekwa kwenye akaunti ya DPP. Fedha nyingine zilikuwa haieleweki kwamba mfumo wa plea bargain uko namna gani, nani ana uratibu na nani ana udhibiti, na ilikuwa haieleweki pia kwamba ni nani anakadiria hivyo viasi vinavyolipwa. Sasa unakuta kwa mfano kuna mtu alikuwa na money laundering ya shilingi 260,000, lakini faini aliyolipa ni zaidi ya shilingi milioni 5. Umeona? Amelipaje hiyo faini ya shilingi milioni 5 wakati subject matter ilikuwa shilingi 260,000? Lakini ukienda kuangalia kwenye mchakato mzima hadi kufikia kulipa, huyu mtu anakuwa amesha incur cost nyingi sana, anakuwa amesha incur fedha nyingi sana. Fedha zipi? Fedha za kusaidia yeye kufikia hiyo process ya makubaliano. Kwa hiyo huu mchakato kwa sababu unafanyika gizani, ni mchakato ambao una shida sana. Na mimi jana nimeandika kwamba ni muhimu kwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, kwa sababu tunahitaji kuwa wazi. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa iangalie namna ambavyo masuala ya plea bargain yanafanyika, kwa sababu tunahitaji vitu vifanyike kwa uwazi. Na wakati fulani tumekuwa tukishauri kwamba plea bargain inapaswa kufanyika mbele ya mahakama, na tuliona mwanzoni mwa mwaka huu zilitengenezwa kanuni za kusaidia plea bargain kwamba mahakama itasimamia mchakato huu, lakini mahakama inapaswa kuletewa ushahidi kwamba bwana, ili swala tunafikiri kwamba anapaswa kukiri na kulipa kiasi hichi kwa sababu tuna ushahidi unaojitosheleza unaoonyesha 1 2 3. Lakini licha ya hivyo tumeendelea kuona kwamba hata swala la ushahidi alipewa uzito sana na DPP. DPP anafikiri kwamba akileta ushahidi mahakamani pengine mtu anaweza akakataa afu akaja kutumia dhidi yake. Lakini hiyo sio spirit ya plea bargain. Spirit ya plea bargain ni kwamba ukishanionyesha kwamba extent ya kosa langu ni hili, mimi nitakuwa huru kulipa. Kwa mfano kwenye kodi, kodi wanakadiria wao TRA, lakini wao wanaokadiria hawataki kuonesha ushahidi, kwa sababu mtu unapomkadiria kodi afu ukamwambia anadaiwa, unapaswa kumuonesha kwamba unadaiwa kodi kiasi hiki kwa sababu 1 2 3. Lakini hawaoneshwi kwamba basis ya madai ya kodi ni hii hapa, na unakuta mtu anapewa labda money laundering ya bilioni 20, si ndio? Akiomba tax assessment hapewi, na akiomba hata kujiridhisha na wamefikia vipi hiyo kodi ya shilingi bilioni 20 hapewi ushahidi wowote. Akienda kwenye plea bargain pia hapewi ushahidi wowote. Kwa hiyo anakuwa na njia moja ya kuchagua. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba njia ni moja, kiri ondoka, kiri ondoka. Ndio maana tunafikiri kwamba tunapaswa kurudi kwenye misingi ya kuwa na hizi sheria za jinai kwamba kuwe na ushahidi, kuwe na uchunguzi kabla ya kushtaki. Mtu ashtakiwe kwa haki, kwa sababu sisi hatuhitaji kuishi na wahalifu, si ndio? Lakini wahalifu hatuwezi kuwaondoa kama hatuwashtaki watu kwa haki, kwa sababu wakati mwingine we are missing the criminals, tunaishia kukamata watu ambao wala si wahalifu. Kwa hiyo hata lengo la kuwa na hizi sheria linakuwa linamomonyolewa kwa sababu zinatumika vibaya dhidi ya watu ambao hawahusiki. Kwa hiyo kwa ujumla mchakato wa plea bargain una changamoto nyingi sana, na lazima ifikie hatua beneficiaries wa huu mchakato wahojiwe, wazungumze. Mimi sifikiri kama watu ambao wako magerezani kwa mfano wanafanyiwa consultation, wanahojiwa. Mimi nimeona watu wanaoenda magerezani kama viongozi na watu wengine wanaenda magerezani kuambia watu kwamba tuko kwenye mchakato, tuko kwenye mchakato, tuko kwenye mchakato. Lakini you are paying visit in prison kwenda kuambia watu kwamba uko kwenye mchakato. Ukimaliza hotuba yako watu wanakudharau tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kama umekwenda kuwachora. Viongozi wanaenda, mawaziri, hata polisi wanaenda magerezani. Lakini hata watu wa NGO wanaenda magerezani, lakini mara zote ni kama wamekwenda kuwachora watu wanaishije magerezani, wanafanya nini. Na zile ziara hazina matokeo, kwa sababu ukienda magerezani kule kuwasomea watu sheria inasemaje, wakati sheria hiyo hiyo haijatumika kuwapa haki zao, unakuwa kama umekwenda kuwasimanga. Na adversely wale watu wanakosa imani na mifumo rasmi, kwa sababu mifumo rasmi ipo kutusaidia tuhusiane vizuri. Sasa kama mifumo rasmi ipo Na haisaidii kuratibu maisha yetu, ina maana hiyo mifumo haina maana tu.
Umezungumzia hapo masuala ya sheria, kwamba wakati mwingine sheria imekuwa ikikandamiza hao watuhumiwa.
Mm. Mm.
Mifumo ya sheria iliyopo sasa hivi ndio hivyo hivyo ilivyo.
Mm.
Unafikiri hapa kutakuwa kuna uwezekano wa kubadilisha, ukiangalia mamlaka iliyopo na inayoshikilia dola ina support mifumo ya sheria iliyopo sasa?
Mm. Lazima tuelewe essence ya mamlaka ni ipi. Msingi wa mamlaka ya nchi ni wananchi. Kwa hiyo viongozi wanapaswa kutokana na wananchi. Lakini bahati mbaya kwamba sisi Tanzania, kwa sababu huu ni ukweli, na mimi nafikiri watu wengi watakubaliana na mimi kwamba viongozi wetu wengi hawajatokana na wananchi. Kwa nini? Kwa sababu viongozi wetu wengi ni matokeo ya uchaguzi ama ya chaguzi ambazo zimekuwa ni batili, chaguzi ambazo zinalalamikiwa. Na kama hawajatokana na chaguzi ambazo ni halali, ina maana wanakosa uhalali wa kuwasemea na kusimama kwa ajili ya wananchi. Lakini nataka kukumbusha kwamba kama tungekuwa na viongozi ambao wanatokana na wananchi, haya mambo yangewezekana kirahisi. Tusingekaa chini kubishana, kwa sababu viongozi wangekwenda kukata kiu ya wananchi. Lakini viongozi waliopo hawawezi kukata kiu ya wananchi kwa sababu hawatokani na wananchi. Kwa hiyo kipaumbele chao wala sio wananchi. Kipaumbele chao ni kutengeneza namna ya kusimama na kubakia kwenye mamlaka. Lazima tuelewe hivyo. Tukishaelewa hivyo, tutajua ni kazi kubwa kiasi gani tulionayo ya kujikwamua kwenye hali iliyopo. Maanake nini? Maanake ni kwamba sisi kama wananchi tunatakiwa kujua mzigo tulionao, kwamba tuko gizani na ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunamulika, tunatafuta mwanga, tunaleta mwanga katika nchi yetu. Na ndio maana nataka kujibu swali lako kwamba viongozi waliopo wananufaika na mazingira ya sasa hivi ya kisheria, kwa sababu mazingira ya sasa hivi ya kisheria yanagarantii uwepo wao kwenye mamlaka. Na ndio maana it is not in their best interest kutengeneza mifumo mizuri. Kwa kuwa sio katika maslahi yao kutengeneza mifumo mizuri, tuna safari ndefu sana kuelekea mbele kubadilisha hizi sheria. Tunaweza kuwa optimistic, si ndio? Tunaweza kukubali kwamba labda tutapata mabadiliko fulani fulani. Lakini haya mabadiliko tutakayoyapata wakati mwingine sio kipaumbele chetu sisi wananchi. Na ndio maana unaweza ukaona kwa mfano kwa miaka 5 iliyopita tumekuwa na mabadiliko mengi tu, si ndio? Lakini haya mabadiliko yalikuwa hayaathiri moja kwa moja sio tu uchumi wa mwananchi, lakini pia hata maisha yake ya moja kwa moja. Kwa hiyo hata ukija kwenye huu upande wa haki jinai, ndio maana bado tunatembelea kwenye utashi. Na mimi ninahitaji tuondoe mamlaka midomoni mwa watu. Yaani sisi tusiishi kwa kauli ya mtu, tuishi kwa maandishi. Yaani kwamba it is written somewhere kwamba mimi napaswa kuwa huru na niko huru, na kila mtu aheshimu hivyo, kwamba imeandikwa mahali fulani kwamba mimi nikifanya kazi nilipwe kipato fulani cha haki na nilipwe, sio kwamba mimi akitamka mtu fulani nilipwe ujira fulani. Hapana, haipaswi kuwa hivyo. Na katika spiriti hiyo hiyo tunapaswa, kwa sababu tumetamkwa na katiba kwamba sisi tunahesabiwa kuwa hatuna hatia hadi pale ambapo mahakama itakapo define hivyo kwamba tuna hatia. Sasa katika misingi hiyo hiyo tunahitaji kuona hata wanaotekeleza sheria wakiamini hivyo, lakini haiwezekani sasa hivi kwa sababu hawako tayari kubadilisha mazingira ya kisheria. Kwa hiyo hata huku kwenye haki jinai tuna safari ndefu. Tuna safari ndefu kwa sababu hata Tume ya Mabadiliko ya Sheria, sijui kama wanaona mzigo ambao tunao kama taifa. Kwa sababu ukizungumzia mabadiliko ya sheria kwenye nchi, tuna sheria chungu nzima ambazo zinahitaji kufanyiwa mabadiliko, licha ya kwamba kuna ambazo zinahitaji kufutwa. Kuna sheria ambazo zilishapendekezwa tangu miaka ya 90 zifutwe kwa sababu haziendani na nini? Na muktadha wa sasa hivi. Kwa tuna sheria chungu nzima ambazo zinawapatia mamlaka watu kuvunja na kuvuruga haki zetu. Sasa hizi sheria hatuoni hata Tume ya Mabadiliko ya Sheria ikishika kibendera kwamba sasa sisi ajenda yetu kipindi hiki ni kubadilisha sheria zote ambazo zinaminya labda uhuru na haki za wananchi.
Umeona? Kwa hiyo kwa misingi hiyo mimi matumaini yangu yapo kwamba inawezekana, lakini sioni utayari wa watangulizi wetu na viongozi wetu kutengeneza ama kuturuhusu tufikie huko, kwa sababu ni juu yao kuturuhusu. Sasa kwa kuwa ni juu yao kuturuhusu, kwa sababu kwa kuwa wanaamini wamechaguliwa, na sisi tunaamini kwamba wanaamini hivyo, na tunategemea wasimame kwa niaba yetu tuliowachagua. Kwa hiyo inabaki kuwa ni juu yao kuamua kwamba hiki kinaenda hivi, hiki kinaenda hivi. Kwa hiyo sioni utayari wao, na kwa kuwa sioni utayari wao, inarudi kwetu sisi wananchi kuangalia upya na kuwatazama upya kwamba kama hawako tayari kusimama kwa ajili yetu tufanye nini? Ni kweli kabisa kwamba plea bargain ina nafuu kubwa kwa watu ambao wana pesa, lakini kuna watu ambao wana pesa pia ila hawako tayari kufanya nini? Ku plead guilty. Kwa nini? Kwa sababu zao binafsi. Sasa watu ambao hawana fedha kwenye muktadha ambao kesi zinaamuliwa kwa plea bargain, wanakuwa ni kama wametengwa. Wanakuwa ni kama wametengwa kwa sababu nafuu za kisheria ambazo zilizopo sio nafuu ambazo zinawahusu wao, ni nafuu za kibaguzi. Na ndio maana mimi niliwahi kuandika mahali fulani kwamba niliandika kwenye barua yangu kwa Rais Samia Suluhu kwamba plea bargain pamoja na mambo mengine ni mchakato wa kibaguzi, kwa sababu licha ya kubagua makosa huu mchakato unawabagua pia watu. Wewe umemwambia mtu alipe shilingi milioni 10, lakini katika maisha yake hajawahi kushika hata shilingi milioni 1, atafanyaje? Umeona? Kwa hiyo watu ambao wana pesa wanakuwa ni rahisi kuaccess huo mfumo kama wakihitaji, lakini watu ambao hawana pesa wanakuwa hawawezi kuipata hiyo nafuu. Na lazima turudi nyuma tuangalie misingi ya kuwa na michakato ya namna hii. Duniani kote plea bargain imekuja kurahisisha upatikanaji wa haki na ukamilishwaji wa mashauri. Kivipi? Plea bargain ingesaidia DPP kutoa misamaha kwa watu wa makosa yoyote yale, kwamba mtu anasemekana amepigana na mwenzake, si ndio? Kupigana ni jinai. Akikiri mbele ya DPP na DPP akaona yale mazingira hayana ulazima huyu mtu kupelekwa mahakamani, DPP anaweza aka prefer hatua fulani fulani kwake ambazo ni tofauti ama ni mbadala wa kumshtaki mahakamani. Lakini hata kama swala inakwenda kuishia mahakamani, kama mtu amekubali, kunaweza kuwa na makubaliano, yule mtu akaenda kufungwa kifungo cha nje ama kufanya shughuli za kijamii. Kwa hiyo spirit ya plea bargain wala si kukusanya fedha. Lakini ni bahati mbaya kwetu kwamba plea bargain imekuja kipindi ambacho tunatangaziwa vita ya kiuchumi, na tulikuwa tunaona mtangulizi wetu ambaye ametangulia mbele za haki alikuwa anataja kwamba DPP una kesi za mabilioni, si ndio? Kwa nini hizi kesi zisiishe tupate hela? Sasa hiyo mindset ya namna hiyo itakuonesha namna ambavyo tuna watu ambao wanaamini kwamba plea bargain goal yake ni kukusanya fedha. Na kama mtangulizi anaamini hivyo, ina maana watekelezaji watataka kumridhisha mtangulizi. Kwa hiyo kwenye mazingira kama hayo Asia, watu ambao hawana fedha hawanufaiki hata kidogo na kiri yao, na watu wengine wangehitaji kukiri ili wafungwe. Kwamba kuliko nikae miaka 5 nasubiri ukamilisho upelelezi wa kesi yangu, ni heri nikakiri kosa nikapata kifungo cha miaka 2, nikatumikia kifungo, nikaondoka. Watu ambao wako magerezani kwa mfano, akija mfungwa amefungwa miaka 2, umeingia siku moja na mfungwa aliyefungwa miaka 2 gerezani, atamaliza kifungo chake, atakuacha ukiwa bado mahabusu, ambaye kesi yako haijaenda popote. Na ndio maana watu wengine wanatamani hata waruhusiwe kubargain sentence, kwamba mimi nitakiri, lakini tukubaliane utanifunga kifungo cha namna gani. Umeona? Kwa hiyo kazi ni kubwa sana ambayo inapaswa ifanyike, na tunahitaji kufikiri kama taifa, tufikiri kwa pamoja kwamba hizi hatua zinazofanyika zinatusaidiaje? Nani ananufaika na hizi hatua ambazo zinapigiwa vigelegele. Kwa hiyo kimsingi mifumo ipo kurahisisha maisha, Lakini kwetu mifumo ipo ili kufanya maisha yawe magumu zaidi, na ndio maana kila kitu kinalalamikiwa, kila kitu. Plea bargaining inalalamikiwa, uendeshaji wa kesi unalalamikiwa, namna ambavyo watu wanakamatwa unalalamikiwa, yaani kila kitu kinauliziwa. Hakuna kitu ambacho kinajitosheleza kwenye mfumo wetu wa haki jinai. Usikilizwaji wa kesi, namna ambavyo watu wanakamatwa, kila kitu, kila kitu. Kwa nini? Kwa sababu zimekosekana controls. Mahakama pia inalalamikiwa. Sasa unakuwa na mahakama ambayo mheshimiwa hakimu anaahirisha kesi mwaka mzima, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Anajisikiaje? Yaani kwa nini unaenda ofisini kuahirisha kesi? Unakuwa na mawakili wa serikali ambao kazi yao ni kuahirisha kesi kila siku. Kila siku kuna mtu anaenda Kisutu kuahirisha kesi. Mwisho wa mwezi analipwa mshahara. You get the point? Sasa unaweza ukaona kwamba tuko kwenye mazingira ambayo hakuna mtu ambaye anajiona anawajibika kwa wananchi, kwa sababu watu wamerelax. Yaani watu wanaishi kwenye mazoea kwamba tayari wameshafika mahali fulani, na kwa sababu we are the subject, wanaamini kwamba wanaweza kufanya kitu chochote kwetu kwa sababu wao tayari wamefika mahali fulani. Lakini haipaswi kuwa hivyo, kwa sababu meza zinapinduka,
Yeah. Sawa, katika mazungumzo yetu hapa tumepata kusikia neno kesi jinai.
Mifumo ya haki jinai, tunapozungumzia mifumo tunazungumzia taasisi. Na kwenye haki jinai kuna taasisi ambazo zinashiriki, ama kuna taasisi ambazo zinahusika kudhibiti namna ambavyo mambo yanafanyika katika kudhibiti uhalifu na kushughulikia watu ambao wanafanya ama wanakutwa na tuhuma za jinai. Sasa hizi taasisi ni nyingi. Ya kwanza ni polisi, si ndio? Kuna polisi ambao wanafanya kazi ya kukamata, kazi ya kuchunguza, si ndio? Na hawa ndio wanaanzisha mashtaka, kwa sababu wao polisi wakishakamata mtu na wakajiridhisha kwamba ama wakafikiri kwamba kuna sababu ya kumshtaki, watapeleka kwa DPP. Sasa DPP ndiye ataangalia kama kuna kosa na atachagua kosa. Akishachagua kosa, hiyo ina maana ni taasisi ya pili. Akishajiridhisha kuna kesi, atapeleka mahakamani. Kwa hiyo ni taasisi ya tatu. Sasa ina maana mahakama, pale mahakamani DPP kazi yake ni kuja kuthibitisha kwamba huyu mtu kweli ana kesi. Umeona? Kwa hiyo unaona kwamba kuna taasisi almost tatu ambazo ndio key. Polisi, DPP kwa maana ya ofisi ya mashtaka ya taifa, lakini kuna mahakama. Pembeni yake kuna taasisi nyingine nyingi, kwa mfano TRA, si ndio? Kwa mfano PCCB, wanashughulika na masuala ya rushwa. Kwa mfano watu wanaoshughulika kudhibiti madawa ya kulevya, si ndio? Kuna taasisi nyingi nyingi sana ambazo zina capacity ya kuanzisha mashtaka kupitia kwa DPP. Kwa hiyo hawa wote ni wadau katika mnyororo wa haki jinai. Kuna wizara ya Sheria na Katiba, wizara ya Mambo ya Ndani, ni wadau katika mnyororo wa haki jinai. Sasa hawa wote wanakuja kutengeneza hii mifumo ambao sasa wakifanya kazi kwa pamoja ndio tunapata hayo matokeo kwamba mtu amekamatwa, amekutwa na hatia, amefungwa. Amefungwa wapi? Magerezani. Kwa hiyo kuna magereza ambao pia ni wadau katika hii mifumo ya haki jinai. Sasa hawa watu kwa sasa hivi wana operate loosely. Mimi naweza nikasema hivyo kwamba hawa watu sasa hivi hawajaratibiwa. Lakini pia hawa watu mwenye sauti kubwa sasa ni DPP. Jambo ambalo ni la ajabu sana, hususan kwenye haya makesi ambayo hayana dhamana. Mwenye sauti ni DPP. Lakini kwenye hii chain yote, kama kuna mwenye sauti ambaye angepaswa kuwepo, mwenye sauti alipaswa kuwa ni mahakama. Kwa sababu gani? Kwa sababu DPP katika kesi yeye ni mlalamikaji, si ndio? Sasa mlalamikaji kwenye kesi ndiye anakuwa na sauti ya kuamua hii kesi isikilizwe leo, isikilizwe kesho. Hii kesi huyu mtu nimwachie, nisimwachie. Hii kesi nipeleke mashahidi, nisipeleke mashahidi. Kuna mtu mmoja, mzee wangu mmoja ameshtakiwa, yuko gerezani mwaka wa 4 sasa. Kesi yake ina mashahidi 60. Ina mashahidi 60. Mwaka jana 2020 alizungumza na mashahidi watatu kwa mbinde sana. Sasa katika mashahidi 60 unaweza ukaangalia kwamba atamaliza kesi yake lini. Kesi inasikilizwa. Lakini amekaa mahabusu miaka zaidi ya 3.
Kesi inaanza kusikilizwa, anaambiwa na mashahidi 60, DPP anamwambia. Mashahidi wanakuja kwa mwendo wa kobe mahakamani. Ehe. Mahakama haina cha kufanya zaidi ya kusikia DPP mnasemaje? Ehe, mnasemaje? You get the point. Kwa hiyo hii chain, huu mnyororo wa haki jinai, mdau mmoja asipofanya kazi yake kwa uaminifu, ina maana kila kitu kinaharibika. Na huyo mdau mkubwa ni DPP. Na ndio maana tunafikiri kwamba mamlaka yake, anapaswa kuwa na mamlaka, kwa sababu essence ya kuwa na hiyo ofisi, waliofikiri kuwa na hiyo ofisi hawakuwa wajinga. Lakini mamlaka yake anatakiwa ayatumie kwa haki na anatakiwa adhibitiwe na mahakama. Ndio maana ukiangalia mgawanyo wa mamlaka, sisi wananchi tuna belong kwenye bunge, we belong to the parliament, si ndio? Lakini haki zetu zinaamuliwa na mahakama. DPP belongs to the government, to the executive. Sasa DPP huyo huyo ana nafasi ya kuicontrol mahakama, wakati yeye kwenye mashauri anakuwa ni mlalamikaji. Kwa sisi tulifikiri kwamba kungekuwa na haki kama tungekuwa na bunge ambalo lina sauti zetu, lakini pia tuna mahakama ambayo inaweza ikaamua haki zetu. DPP abaki na mamlaka yake, lakini akifika mahakamani pale awe mdau kama sisi, awe mdawa kama sisi, I mean awe part kama sisi. Lakini tunapokuwa na DPP ambaye ni executive, ambaye akifika mahakamani anasikilizwa yeye, DPP anaipa mamlaka mahakama ya kusikiliza kesi. Au DPP anaamua bana, hii kesi huyu mtu ni mshtaki kwa kosa fulani au kwa kosa fulani, bila mahakama kumitigate. Yaani wakikunuia, si ndio? Kwa mfano, kwa sababu sisi ni binadamu, si ndio? Kama wana hila dhidi yako, wakaamua kwamba ngoja tumshughulikie Asia, ngoja tumchagulie kwenye mkeka wa makosa yasiyo na dhamana, tumchagulie kosa fulani ambalo halina dhamana. Kazi ya mahakama pale inakuwa ni kuangalia tu kwamba je, ile kosa lina dhamana au halina dhamana. Hakuna kingine, hakuna wala kujidhisha zile preliminaries.
Sasa kwa mantiki hiyo, hii mifumo ambayo hizi taasisi ambazo zinaunda hii mifumo ya haki jinai, utoaji wa haki kwa watuhumiwa wa kesi za jinai maana yake ni mdogo.
Mategemeo ama matarajio ambayo tunayo kwenye hii mifumo ni matarajio hafifu sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwanza ya ukweli kwamba kwa miaka mingi hawajafanya kazi kwa ufanisi, kwa miaka mingi kabisa. Kuna tafiti chungu nzima ambazo zinaonesha udhaifu uliopo katika mifumo yetu ya haki jinai. Lakini licha ya kwamba hawajafanya vizuri kwa muda mrefu, hawako tayari. Hawako tayari kubadilika, hawako tayari kupokea mabadiliko ama kupokea mapendekezo ya wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakipendekeza, bana, tufanye hivi, tuboreshe hiki, tuboreshe hiki, tuboreshe hiki. Fikiria hata vitu vidogo vidogo tu, vitu vidogo vidogo ama fikra ndogo tu za kupokea jambo fulani, kama suala la plea bargaining. Nafikiri ni suala ambalo lina manufaa kwa pande zote mbili. Wao serikali kwa sababu linawarahisishia kesi, hata mahakama pia wanakuwa hawana mzigo wa kesi, lakini hata kwa watuhumiwa kwa sababu inamrahisishia aendelee na shughuli zake na vitu vingine. Sasa swala dogo kama hili ambalo lilipaswa kufanyika kwa consensus, kwa makubaliano, linafanyika kwa utashi wao tena, lakini pia hawataki kusikiliza upande wa pili wa wadau ambao ni wanufaika wa hiyo mifumo. Kwa hiyo tuna matarajio hafifu sana kutokana na ukweli kwamba hata DPP wa sasa hivi, hata akija malaika akakaa pale, bado atakutana na mazingira yale yale ya kisheria na kisiasa. Kwa hiyo matarajio yetu yanakuwa ni mafinyu kutokana na ukweli kwamba hawa wenzetu bado wako kwenye mazingira yale yale ambayo ni ya kinyonyaji. Kuna sheria zile zile ambazo ni za kikoloni. Kuna mazingira yale yale ambayo yanatweza utu wa mtu. Kwa mfano ukienda magerezani, magerezani kuna taratibu za ajabu sana. Kwa nini unazungumza na mtu kwenye nyavu? Yaani unamtembelea mtu gerezani, unakwenda kumsaidia kesi yake, lakini unazungumza naye mtu kwenye nyavu, humuoni, hamuonani. Ule ni ukoloni tu. Kwa nini kusiwe na structure ambazo mnazungumza labda mnaangaliana kwenye kioo, si ndio? Au kwa nini msikae mkazungumza? Kwa sababu wewe umekwenda kumsaidia mtu. Kwa nini huyu mtu unaongea naye kama ni mtu ambaye tayari ni mhalifu? Umeelewa? Watu wanavolala, Watu wanavyokula, watu wanakula mlo mmoja. Mtu anakula ugali maharage saa 2 asubuhi, alafu anashinda bila kula, analala bila kula, anakula tena kesho yake saa 2 asubuhi. Sasa umempeleka gerezani kwa nini? Ina maana umeenda kumtesa kabla ya kuthibitisha kwamba ana hatia. Na huu ni ukoloni tu. Sasa vitu vidogo kama hivi tunashindwa kukubaliana tukavibadili kama taifa, kwa sababu hii mifumo ipo ili ilete unafuu kwa namna ambavyo tunahusiana. Sasa kama unawaadhibu watu ambao hawana hatia kabla ya kuthibitishwa, alafu baadaye watu wanaachiwa, wanategemea nini? Angalia hata watu ambao wameachiwa hivi karibuni, hata mashehe wa Uamsho wamekaa miaka 8 jela. Kuna mtoto mdogo aliingia gerezani na wenzake wakiwa na miaka 14, ameachiwa baada ya miaka 10 baadaye. Hajafungwa, ameachiwa, hana hatia. Si ndio? Hii mifano inaonyesha namna ambavyo mazingira yetu hayasadiki utendaji wa haki. Lakini pia hatuoni utayari, kwa sababu hata taasisi ama chombo ambacho kinategemewa kiwe sauti ya wananchi, bunge, ni bunge ambalo licha ya kwamba limetokana na uchaguzi ambao unalalamikiwa na sote tunajua uchaguzi ulikuwaje mwaka jana, bado hatuoni wakiwa na mijadala yenye tija, yenye manufaa kwetu. Sasa umetudanganya, umekwenda bungeni, lakini umefika bungeni kule unakwenda kulala. Sasa unategemea nini kwenye taifa kama hilo?
Nataka tuizungumzie barua ya kwa Mama Samia Suluhu. Imepata majibu?
Kwa sehemu imejibiwa kwa sababu hatua ambazo zinachukuliwa kwa sehemu mimi binafsi nafarijika, kwa sababu mimi ninatamani kuona vitu vikifanyika kwa muktadha fulani fulani ambao unaleta nafuu kwa watu, hususan watu wenye maumivu. Kwa hiyo kuna vitu vinafanyika, lakini ukiangalia mapendekezo ya barua yangu kuna mambo ambayo yanapaswa kufumuliwa upya, zikiwemo sheria, si ndio? Yani kama tuanze upya kwenye eneo la mifumo yetu ya haki jinai. Kwa kuna mambo ambayo yanatokea na mimi sipaswi ku claim credit. Mimi ninafurahia kwa sababu yale mambo mimi nilitamani pia yatokee kama hivi, kama ambavyo watu wengine pia wamekuwa wakitamani. Lakini majibu stahiki ya barua yangu yatapatikana pale ambapo tumekuwa na utayari wa kurekebisha mifumo yetu ya haki jinai completely. Katibu Mkuu Wizara ya Sheria na Katiba aliwaambia kampuni ya Mwananchi kwamba wamepokea barua na wako kwenye mchakato. Mimi binafsi sio muumini wa michakato, kwa sababu hiyo kauli ya mabadiliko ya katika mfumo wa haki jinai mimi nimeanza kusikia tangu miaka na miaka, na ninajua kwamba watu wamekuwa wakikaa vikao, wakifanya workshops kwa ajili ya kutengeneza mifumo mipya. Lakini tunaona utayari hafifu wa serikali kufanya priority kwenye haya mambo ambayo wameshatumia pia nguvu nyingi na fedha nyingi kuyatengeneza vizuri. Kwa hiyo nafikiri kwamba tutakapokuwa na mazingira mapya ya kisheria, kuna mambo yatafanyika yenyewe, yatatokea. Lakini sasa hivi kwa sababu bado tunaishi kwenye utashi wa watu, kuna vitu ambavyo hatutaviona. Lakini hata vinavyotokea vinaweza kubadilika the next morning. Kama tukirudi zama zile za nchi kuongozwa kwa mujibu wa kiongozi anavyoamka, kwamba kiongozi akiamka ana fikra fulani fulani, wewe unafukuzwa kazi. Kama tukirudi huko, ina maana jitihada zote nzuri zinazofanyika zitakuwa hazina maana, kwa sababu zimetokana na fikra na utashi wa mtu. Na pia katiba mpya, watu wanakosa hofu kwa sababu katiba iliyopo inawabeba. Umeona hivi karibuni viongozi, CAG alitoa ripoti yake kwa mfano. Lakini licha ya kwamba CAG alitoa ripoti ya ukaguzi wa mahesabu ya serikali, hatuoni kama kuna mtu ambaye amechukuliwa hatua kwa misingi ya ripoti ile. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mazingira mazuri kiuwajibikaji ambayo yametengenezwa kisheria. Tulifaa kuona watu wanajiuzuru, sio lazima watu waende jela, watu wachukue responsibility. Lakini watu wana relax tu na wamekuwa waimba mapambio wakubwa kusifia, kusifia, kusifia. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaamini kwamba kwa katiba tulionayo, kwa taasisi tulizonazo, hakuna mtu ambaye ni msafi anaweza kumnyoshia kidole mwenzake. Ni watu wale wale, watu wanakuwa recycled wale wale, kwa sababu wanaamini kwamba Kesho na kesho kutwa uwajibikaji haupo kutokana na kwamba mazingira ya kisheria ni yale yale ambayo haya encourage uwajibikaji.
Lakini kwa nini hasa uliamua kuandika barua?
Niliandika barua kwa rais kutokana na mambo ambayo niliyaona mimi binafsi, kuna mambo ambayo niliyaishi wakati fulani, lakini pia niliandika barua kama mwananchi. Tumekwenda shule ili pia tuwe na manufaa kwa wengine. Sasa niliandika barua kutokana na uzoefu wangu binafsi, kutokana na wito wangu binafsi, na kutokana na ukweli kwamba tunaishi ili kuwa impact wengine. Tuna wajibu wa kutengeneza jamii yetu ama ardhi yetu kuwa ardhi salama. Sasa kama tusipopaza sauti, ina maana tunakuwa waongo kwetu sisi wenyewe, tunajidanganya wenyewe. Lazima tuelewe kwamba kuna watu ambao hawawezi kufanya vitu fulani fulani, ama kuna watu ambao hawawezi kuchukua hatua fulani fulani. Kwa hiyo ukiona kuna watu hawawezi na wewe unaweza kufanya kitu fulani, basi unaweza kufanya kwa niaba yao. Kwa hiyo mimi niliandika barua kwa muktadha huo kama mwananchi wa kawaida, kama raia wa kawaida ambaye ninaamini nina wajibu katika nchi yangu kuchangia chochote ambacho ninaweza katika kuifanya ardhi yetu kuwa salama.
Unafikiri hii mifumo iliyopo na kile ambacho umekiandika kwenye barua yako, nani wa kukibadilisha?
Mabadiliko yote ambayo tunayategemea yanapaswa kutokana na wananchi, kwa sababu mabadiliko katika regime fulani ni kiu ya wananchi. Lakini kwetu sisi tulipo kumekuwa na wananchi tuko disconnected, tuko detached. We are detached from our government. Kwa hiyo wakati ambao sisi tulitakiwa ndio tuwe waanzilishi wa jambo hili ama lile ambalo tunalihitaji kwenye jamii yetu, lakini ni wakati huo huo ambao sisi tuko disconnected na serikali yetu. Kwa hiyo kwa sasa mabadiliko ambayo tunahitaji kuyaona, licha ya kwamba yanafaa kutokea kwetu, lakini tunategemea serikali iamue kwamba sasa tumeamua, tumeamua, tumeamua. Na ndio maana mimi na encourage watu kurudi kushiriki. Turudi tushiriki kuisaidia serikali yetu. Turudi tushiriki kuionyesha serikali kwamba mamlaka ambayo wanayo viongozi yametoka kwetu. Watusikilize. Kuna njia nyingi za kurudi. Turudi tushiriki moja kwa moja kwenye kuisaidia nchi yetu. Tushiriki kwa kutoa michango yetu binafsi, tushiriki kupitia mahakama, tushiriki kwa namna tuwezavyo kuonesha kwamba taifa hili ni la kwetu na sisi tuna mchango fulani kwenye nchi yetu. Kwa hiyo mifumo ambayo tunatamani ibadilike lazima iwe reflection ya maoni yetu. Mifumo ambayo tunatamani ifanye vizuri lazima kwa ujumla ije kukata kiu yetu. Tunachohitaji ndio kiu ambacho tunachopewa. Tusipewe vitu ambavyo havihitajiki. Kwa hiyo ushiriki wetu kwenye kuondoa hili ombwe lililotengenezwa kwamba sisi tunakuwa sidelined, tunaonekana kama wageni katika nchi yetu, tunapaswa kuliondoa kwa kurudi moja kwa moja kwenye kushiriki kwenye governance.
Wewe ni miongoni mwa watu ambao wamekaa mule ndani ya gereza. Hali ulionaje? Na unaweza ukatuambia hali ikoje katika magereza yetu?
Sio nzuri, sio nzuri kabisa. Na wakati mwingine huwa sipendi kuzungumzia mambo ya magerezani kwa sababu yananipa shida sana. Lakini hali ya magereza sio nzuri. Mimi nawashauri viongozi wafanyie kazi mapendekezo mbalimbali ambayo yametokana na tafiti za watu na maoni ya watu walioishi maisha ya magerezani. Wabadilishe hali ya magereza, iwe ni magereza iwe ni sehemu ambayo watu wanakwenda kubadilishwa tabia na kujifunza. Magereza yanatakiwa kuwa correctional facility, lakini kwetu magereza ni sehemu ya mateso na si vinginevyo. Tangu unapoingia gerezani, impression unayoipata ya gereza ni impression ya jela, wala sio impression ya sehemu ambapo unakwenda kukaa kusubiri kesi yako. Kwa hiyo mimi ninachoweza kushauri, sitaki kuzungumzia mambo ya magerezani, ninachoweza kushauri serikali ikae chini, ifanyie kazi mapendekezo ya wataalamu, ya wasomi, ya watu binafsi ambao wamekwisha kukaa magerezani wakaona shida iliyopo. Na sio kwamba serikali hawajui kinachofanyika.
Wanajua kila kitu, lakini hawataki kubadilisha kutokana na ukweli kwamba sio kipaumbele chao, hawajali watu na ni kutokana na tabia pia ya ubinafsi. Kuna watu wanaamini kwamba pale walipokaa sasa hivi watakuwepo siku zote, lakini hiyo sio kweli, kwa sababu wewe unaweza kuwa umekalia kiti ofisini, lakini ndugu yako anakwenda kuteseka jela. Na wewe ulipaswa kutengeneza mazingira ambayo correctional facility ambayo mtu anakwenda kwa siku 2 akisubiri kesi yake iwe sehemu nzuri, isiwe sehemu ambayo mtu anakwenda anateswa, ananyanyaswa.
Uko ni miongoni mwa wale wanaoipambania katiba mpya?
Kabisa kabisa, yaani mimi Asia, ushiriki wangu kwenye kuhitaji katiba mpya ni ushiriki ambao hautiliwi shaka. Mimi ninahitaji kabisa katiba. Kwa nini? Kwa sababu kwanza kama taifa tulishakubaliana kwamba tunahitaji katiba kiasi cha kuwa na bunge maalum la katiba. Hiyo pekee inatosha kuonesha kwamba kama jamii tunahitaji katiba. Lakini pili, mazingira tuliyopo ya kisheria, mazingira ya kikatiba ambayo yapo sasa hivi hayaendani na mazingira yetu ya sasa hivi kama jamii. Katiba hii ni ya zamani sana, vitu vidogo vidogo vimekuwa vikibadilishwa, lakini bado hakuna uwiano kati ya maisha yetu ya sasa hivi na mifumo ya kikatiba iliyopo. Sasa tunahitaji kuwa na katiba mpya ije kuratibu upya mahusiano yetu sisi kama taifa. Ukiangalia utangulizi wa katiba, katiba pale kwenye utangulizi inazungumzia kwamba sisi wananchi ndio tumekubaliana. Kwa kuwa sisi wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumekubaliana kujenga katika jamii yetu, katika nchi yetu, jamii yenye watu wanaoheshimu utu, udugu, quality za namna hiyo. Sasa ukiangalia ile preamble ya katiba inapendekeza kwamba ni makubaliano ya wananchi, lakini makubaliano ambayo tulikubaliana mwaka 77, japo it is questionable kwamba kama kweli katiba ile ilikuwa ni makubaliano ya wananchi, si ndio? Let's say tulikubaliana, lakini makubaliano ya mwaka ule hayawezi kuwa relevant mwaka 2021, si ndio? Kwa hiyo tuna sababu ya kurudi upya to define mahusiano yetu kama taifa kwa kutengeneza katiba mpya ambayo inaendana na maisha na mahitaji ya leo ya kijamii, kisiasa, kiuchumi. Na katiba mpya wala sio hitaji la watu binafsi, ni hitaji la wanaojua na wasiojua, kwa sababu kama sisi tunajua kwamba katiba mpya itakuja kutusaidia na kuna watu hawajui, si ndio? Hata wale ambao hawajui, siku ikifika ya kunufaika na katiba mpya watanufaika. Kwa hiyo tuhimize, na mimi nakubaliana na wote ambao wanahitaji katiba mpya, na sikubaliani na kauli za Mheshimiwa Rais kwamba anahitaji kujenga uchumi wa taifa ndio tupate katiba mpya. Hiyo sio kweli. Sio kweli kimahesabu, sio kweli kwa fikra yoyote ile, kwa sababu haki za kisiasa na kiraia hazitegemeani na haki za kiuchumi. Hatutegemei tuwe na uchumi imara ndio watu tukutane. Watu tunakutana kila siku, tunajadili mambo yetu kila siku, watu tuna uhuru wa kujieleza kila siku, hatutegemei uchumi imara. Kwa hiyo katiba mpya wala haitategemeana na uchumi imara. Katiba mpya inategemeana tu na utayari wa serikali kuruhusu mchakato ufanyike.